Baada ya Pacome kugundua kwamba yeye ndo most valuable player, yani mchezaji wa thamani kwenye kikosi cha Yanga, yeye akishikilia nafasi na nambari 1, hilo halina ubishi. Unaambiwa simu zikaanza kuita, amesha saini mkataba, hilo linajulikana, lakini shida ilipo ni baada ya simu kuita kwa rais wa klabu ya Yanga, na taarifa hiyo tukaipata kwa chini kabisa na za ndani kabisa. Pacome ni kama akawa anawatikisa wananchi, huku akitaka kwenye kipengele cha mkataba wake, yani kwenye contract yake aliyosaini na kikosi cha wananchi, kwamba kuna sehemu ambapo inaandikwa bonus loop ambayo yeye kama yeye ndani ya mwisho wa mwezi huwa anaipata, na ni lazima, haijalishi kama atakuwa amecheza mechi 3, 4 ama kadhaa, lakini ndani ya mwisho wa mwezi yani lazima apate ile bonus loop ambayo ipo kwenye mkataba wake. Unaambiwa mwamba akataka aongezewe ile bonus loop kwenye mkataba aliyowekewa na kikosi cha wananchi, na anajua kwamba kikwazo hicho ambacho ameweza kukizungumzia na kukihitaji ni lazima uongozi wa klabu ya Yanga utatekeleza, kwa sababu moja, wanajua ndo mchezaji muhimu na mchezaji ambaye anaweza akawasaidia katika michuano ya klabu bingwa, na tena amewatikisa kwenye kipindi kizuri ambacho anaamini na anatambua kwamba yeye ndo mchezaji wa muhimu katika kikosi cha Yanga kushinda wachezaji wengine wowote. Yani kwa sasa hivi nafasi ya kwanza mchezaji wa muhimu tena wa muhimu sana ni Pacome Peodoh Zouzoua katika michuano ya klabu bingwa. Hilo halina ubishi, na ndio maana yeye mwenyewe ni kama ameamua kuwatikisa na kuhakikisha kwamba anatekeleza kipengele chake ili mradi aendelee kusalia kwa amani na kwa furaha zote kwenye kikosi cha Yanga.